Hi everyone, hope you're doing well from wherever you're watching this channel, depending on your time zone. Now, if you go in the newspapers today, you will see that every headline is talking about Winnie Odinga, Oburu Odinga, and ODM party. You see headlines like ODM Rift Explode, Winnie, Oburu, war explode. Such headlines, they are all over. Every newspaper has captured that. And this was after Winnie Odinga, in the company of his brother, Raila Jr., made a visit to Kibra and addressed the residents of Kibra. And by the way, the emerging issue is that the residents of Kibra have stayed in darkness for 3 weeks, no electricity, no water. So they went there to address that issue. But then she got a chance to address the serious issues in the ODM party. She used a store of a vehicle, the driver and the passengers, that this vehicle or bus called ODM party had a driver by the name Raila Odinga. But all of a sudden, they woke up to discover the driver is dead. Then what emerged is that those who are sitting in front of the vehicle decided to take over, and everyone is pulling from a different direction on the steering and causing trouble in the ODM party. Now, we know the fractions in ODM. Those who support the government, those who are against the government, they are there. The other surprise is the greetings that Winnie Odinga brought to the people of Kibra. Greetings from Babu Owino, greetings from Edwin Sifuna. But she's very firm that they are going nowhere. They are in the ODM party to stay. So I'm reading a lot out of all this.
Vitisho vya peni mbili vitanifanya mimi nini? Hamnitishi, hamnibabaishi. Vile nimesikia hapa leo, hii chama iko na maneno mengi. Kwenye hii safari sisi tulikuwa abiria na baba alikuwa dereva ya basi hili. Na kuna siku moja tuliamka na tukashtuka, dereva amekufa, aliaga dunia. Kidogo kidogo wale walikuwa na keti mbele wamekimbia kwenye steering wheel, kila mtu anavuruta pande hii, mtu mwingine pande hii, pande hii, pande hii. Ha? Wametusukuma sisi kama abiria, wametusukuma kama magunia, tuko nyuma.
Now, Winnie Odinga is saying that these people who are actually on the steering, pulling from different direction, should they stop first and allow dialogue. Let ODM party dialogue before they start the journey that they are embarking on. Because if you look right now, ODM is in a hurry to go into a coalition package with the UDA. But Team Winnie Odinga and the rest are saying, wait, let us have a discussion first. Don't just push us like sacks. Tusukume tu kama magunia. There is a lot she has addressed, and she even went further to speak about the Kibra leadership. That is MP and the MCAs there. Kuna kitu kinaendelea pale, anything cooking there? Is Winnie Odinga interested in elective politics in Nairobi? Is there an interest she wants to declare? Probably there can be also another possibility. So these are two teams here. The young leaders in ODM are saying something different From the other group. There's a lot she has talked about, and I would want us to go into that. But before that, I have been running a program here to try and raise funds for a needy student. And I want to thank everyone. So far, we've been able to raise 12,800. And if you look at the school fees, 12,000, the other requirement, 7,000, making it 17,000. We said today we'll be taking the learner to the school because he's actually running out of time. He should be in the class taking note. So I want to thank those who have sent in their support, and if you're in a position to do so, to support, just send in to my number 0708 34 0092. 0708 34 0092. That's my M-Pesa number. And let me thank the following people: Lydia, Mary, Zavali, Jane, Eric, Mtuku, Jerry, Ndiabo, Stephen, Mungai, Mutua, Alan. These are the people who have really helped us to reach that amount. Thank you so much for your support. I was mentioning one name because then we decided to keep the identity of our supporters private. Thank you so much. You have helped in a big way. And for those who want to send in, kindly hurry up, support with an amount that you are comfortable with to support this child to get back to school. 0708 34 0092. That's my number. The name is Charles Inangungwa. I will bring back the report to you after going to the school today. Now, back to our discussion. I wanted to listen to Winnie Odinga speaking about ODM politics in length and tell me in the comment section your views on the same.
Chama, we believed in what Baba was teaching us. Na sasa tunaona si kila mtu miongoni mwetu who believed in Baba. Wengine walikuwa wakimtumia tu. Wamesahau kazi ya uongozi ama wamesahau vile hii chama ilianza. Wacha niwakumbushe. 2007 nchi iliwaka. Ni ODM ndio ilisimama na watu. 2013 kura iliibwa. ODM si ni sisi tulitoka hapa maandamano. Ni akina nani? 2017 ndio ilikuwa mbaya. Si ni sisi tulitoka maandamano. Tulienda hapa town. Ha? Tulilamba lami. Si ni sisi? Wakati wa swearing in, mlikuwa hamko? Kuna wale wengine wanaongea sasa, sikuwaona siku hiyo. 2022 pia tena tulitoka maandamano. Ni sisi ama si sisi? Sasa after that tulikuwa na hii protest ya Gen Z. Baba alitoka juu nchi ilikuwa naenda vibaya. Vijana wetu walikuwa wamepigwa risasi, watu walikufa, biashara zimefungwa. So baba akatoka kuleta utulivu wetu wa nchi. Baba hakuwa sycophant. Hakuna siku baba aliwahi kutuambia kwamba ametuacha hapa ama wapi ama wapi. Hakuna siku. Yeah. Na wale wanasema ati sijui baba aliwaambia sijui nini nini nini, hiyo ni kukosa adabu. Nyamazeni bwana. Hiyo ni kukosa adabu. Tulieni bana. Everything baba alikuwa anasema mbele ya watu wake. Hiyo ndio mambo vile ilikuwa naenda. Unanipata? I understand tumechoka. Tumechoka kuteseka. Matanga kila saa. Nimesikia hamna kazi. Inaweza kuwaje? Watu wa Kibra hawana maji ama stima wiki tatu bana. Viongozi wameenda wapi?
Wanarandaranda sawa, waendelee kurandaranda tu, waendelee. Kama kazi imewashinda waendelee, lakini sisi kama familia ya baba tutabaki hapa hapa tu na wananchi. Umesikia vile ndugu yangu amesema mambo ya maji na stima anamaliza wiki hii. Finally, nataka watu wajue na kusikia, najua hamna kazi, nimekusikia. Nataka watu wajue Baba was one in a million, hatutampata mwingine. Na vile vile hauwezi copy paste Baba, huwezi copy paste the greatest leader Kenya has ever seen. Hatuna. Nimesikia mambo ya wamama, nimesikia mambo ya wajane, nimesikia mambo ya kazi, nimesikia compensation, nini tena? Mambo ya bedroom. Sasa tuongee hiyo leo. Nimesikia hiyo mambo yote yale yamesema hapa leo, nimesikia sawa sawa. Na usijali. We're ready. It's time for us to go to work. So asanteni sana. Hiyo mambo nitamaliza. Asanteni, asanteni. Oh, nimesikia mko na swali. Hakuna mtu atatolewa kwenye hii chama. Hakuna siku baba aliwahi eleza anybody atoke kwenye hii chama. Wanaongea sana na tukiuliza maswali wanasema tutoke kwenye chama. Tukitoka watabaki na nani kwenye hii chama? Hii chama ni ya wananchi. Tukitoka wananchi wanaenda.
Now, my conclusion from all this is that Winnie Odinga is finally coming back home. She might not be interested so much in Yala politics, but she might be interested in elective seats here in Kenya. Maybe an MP, a woman rep, a senator, hata kama ni governor ama nani. But what I'm seeing is that she might have some interest in Kibra, Ngome ya Baba, probably as an elected MP. But beside that, she's joining team Edwin Sifuna, Babu Owino, and she wants them back in ODM party, at the center of the party. That is what I'm trying really to understand here. The other issue is that ODM should not rush the way they are trying to do things right now. She don't support that. So we will wait and see how youth are going to push this agenda, because if you look at that, then she's bringing that youth vibrance to add on Edwin Sifuna, Babu Owino, Caleb Amisi, and the other people who have different views inside ODM party.